Hata hii Biblia ambayo tunaisema kitabu cha maandishi, kabla haijawekwa katika maandishi walikuja watu. Hao watu walikuwa wanasema maneno. Hayo maneno yakawekwa kwenye maandishi. Kwa hiyo hakuna maandishi pasipo mtu. Lakini maandishi haya kwenye Biblia yananena habari ya mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo. Kwamba manabii walikuja, mitume walikuja, wakawa wanaongea maneno ya Mungu, lakini katika ya maneno walikuwa wanaongea, walikuwa wanamtambulisha mtu mmoja anayeitwa Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Na sisi tuko hapa kwa ajili ya kumfunua huyo mtu. Na Bwana Yesu Kristo ndio Mungu wa Wakristo.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni yeye. Pale kwenye 13 au 12 kitabu cha Waebrania mstari wa 8, sura 13 au mstari wa 8 anasema Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Amen.
Ukienda kusoma kitabu cha Ufunuo inasema yeye alioko, alikuwepo na yeye ajaye. Mwenyezi.
Amen.
Yeye ni mwanzo na mwisho. Kwa hiyo ukisoma vizuri Biblia utaona Biblia inamfunua mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kabla hatujaenda kumwangalia huyu mtu Yesu, na tukasema hicho kitabu ni mtu, tutaka tumwangalie mtu wa kawaida, kwa sababu mtu wa kawaida ni mfano wa Yesu Kristo. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Alimwambia Adam pale, Mungu alisema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Mtu akaumbwa kwa mfano wa Mungu. Mwanzo 1 mstari wa 26. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa tuangalie huyu mtu, nabii anamfunueje huyu mtu wa kawaida. Alafu tutaenda kumwangalia mtu Yesu Kristo.
Amen.
Sasa nitamani tusome ujumbe mmoja kwa sababu nilisema mtu, nilisema kwamba hicho kitabu kwetu ni mtu. Hasa hivyo vitabu vyote, kitabu cha uzima na kitabu cha uzima cha mwana kondoo ni mtu.
Amen.
Sasa kuna ujumbe nabii wetu Branham alihubiri. Ujumbe huu unaitwa Imani, kazi ni imani katika matendo. Hapa alikuwa anahubiri, lakini alikuwa anaonyesha kwamba tunasema tumeamini Mungu. Hasa kuna ahadi ambazo zimeahidiwa kwa walioamini Mungu. Kwenye Marko 16 mstari ule wa Marko 16 mstari wa 17 inasema, na ishara itafuatana na hao waaminio, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo kuna ahadi ambazo wameahidiwa waaminio kwamba zitafuatana nao. Na tunaona kwamba kitabu cha Matendo ya Mitume baada ya Roho Mtakatifu kushuka, sura ile ya kwanza, tunaona kwamba hawa mitume wa Yesu Kristo waliomwamini, watu wote waliomwamini walifuatana na ahadi zote za Mungu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa huu ujumbe anamaanisha kusema nimeamini ni rahisi, lakini kuingiza imani katika matendo, matendo ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Unaona yule nani nitambueje kama nimeokoka? Matendo. Nilikuwa na nani mimi nawaza matendo ya Roho Mtakatifu, kumbe watu ulimwenguni ukiimba matendo, yeye anajua ni matendo tu yoyote. Kila mtu ana dini yake, katika matendo ya dini yake anajua ni matendo. Sasa hawaelewi matendo ni yapi. Leo ule wote wanaimba, watu wanacheza. Sasa nitambueje kama nimeokoka? Matendo. Wanaruka matendo. Mimi sasa ninaposoma naelewa kwamba ni matendo ya kiungu.
Amen.
Matendo ya Kikristo. Na hata neno linaposema vile Yesu anasema waniaminio mimi na ishara zitafuatana nao, anaonyesha kwamba watu waliomwamini waliookoka watafuatana na maisha ya Yesu Kristo. Vile aliishi Yesu nao watakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo sio matendo tu, ni matendo ya Yesu Kristo. Imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Kristo.
Amen.
Kwa hiyo kuna kitabu cha matendo ya Roho Mtakatifu, mimi nakiitaga hivyo kwenye Biblia, kitabu cha matendo ya mitume ni kitabu cha matendo ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu mitume kabla hawajawa na Roho Mtakatifu matendo yao yalikuwa ovyo. Roho Mtakatifu alipokuja ndio matendo yakaandikwa ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa hiyo kile ni kitabu cha matendo ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Kitabu cha matendo ya Wakristo wa kweli. Kitabu cha matendo ya waaminio. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kile ndio kinaitwa hivyo. Sasa hapa nitaka nisome hivyo vitabu viwili, kitabu cha uzima na kitabu cha uzima cha mwana kondoo, ambao maandiko yake nimeyataja, unaweza kuyasoma nyumbani. Hiyo Ufunuo 20:11 mpaka 15 na Ufunuo 21 mstari wa 27 na Ufunuo 17 mstari wa 8 na Ufunuo 13 mstari wa 8. Unaweza kujisomea mwenyewe nyumbani hapo. Lakini hapa nasoma ujumbe huu Kazi ni imani katika matendo, kwamba tusiseme tu tumeamini. Ndio ile nilihubiriki kwamba ukiwa unasema nimeamini alafu matendo ya Roho Mtakatifu hayaonekani, wewe umekufa. Imani yako imekufa. Alisema Yakobo, imani bila matendo imekufa. Utasemaje naamini pasipo matendo? Ili uonekane kwamba unaamini, tunahitaji tuone matendo. Na hata ile tusema yule mtoto aliyeitwa na babake akakubali, alafu akutenda, lakini yule aliyetenda alitumwa na babake, yule aliyetenda akakataa akatenda ndiye aliye. Kwa hiyo afadhali usiseme nimeamini, lakini tuone matendo ya Mungu kwako. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Au matendo na maneno yako yawe mamoja. Kwenye ujumbe huu kazi ni imani katika matendo wa mwaka 1965, ulihubiriwa mwaka 1965 mwezi wa 11 tarehe 26. Paragrafu ya 119, ndasoma hapo paragrafu ya 119 mpaka 121.
Amen.
Hapa tunasoma ili kuthibitisha, je, kweli nani kitabu ni mtu? Tunaangalia nabii anasemaje, alafu tutaendelea. Anasema hivi, ni kama tu jana usiku nikizungumza dash dash. Utakapopata kile kitabu labda utaona kuchanganyikiwa kidogo pale kwa yale niliyosema. Vile vitabu viwili vya uzima ni kitabu kile kile, lakini kimoja cha hivyo ni kuzaliwa kwako kwa asili, hicho kingine ni kuzaliwa kwako kiroho. Kimoja kinaongoza kwenye hicho kingine, kama vile tu shina la ngano. Vema, sasa kila unapozungumza na mimi unazungumza kunihusu mimi kama mtu aliye hai, lakini kuna sehemu yangu hapa ndiye mtu huyo ambaye hana budi kuangamia. Hicho ndicho kile kitabu ambamo jina linafutwa. Lakini yule wa milele, yule aliyechaguliwa tangu zamani, yule aliyeteuliwa, jina hilo haliwezi kamwe kuondolewa, kwa sababu daima lilikuwa limeandikwa umo, haliwezi kuondolewa kamwe. Utaona hilo katika kile kitabu. Kwa hiyo kuchanganyikiwa kwako kutakwisha. Utakuta jambo hilo hivyo, utakuta jambo hilo hivyo, kwa sababu nafikiri ndugu Vayle aliyekitia sarufi sahihi alinikumbusha jambo hilo leo, nikasema hilo ni sawa. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hapa nilikuwa nasoma ili kuthibitisha kitabu cha kwanza. Tumesema kitabu ni mtu. Hasa anasema kitabu cha uzima ni maisha, kuzaliwa kwako kwa asili, kuzaliwa kwako kimwili. Hasa kuna maisha tunaishi hapa duniani. Kwa hiyo yale maisha ni jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Alafu kuna kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Kitabu cha uzima cha mwana kondoo jina limeandikwaje? Anasema kuzaliwa kwako kiroho, kuzaliwa kwako mara ya pili. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo anasema unaona vinaonekana vitabu vile, lakini kiukweli ni kitabu kimoja. Kitabu kimoja ni kuzaliwa kwako kwa asili. Kitabu cha pili ni kuzaliwa kwako kiroho. Kwa hiyo kuzaliwa kwako kwa asili, usipozaliwa kiroho, unapokufa mwili huu ndio inaonekana jina lako limefutwa. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Lakini kitabu cha uzima cha mwana kondoo, ukizaliwa mara ya pili, nikasema kwamba jina lako linakuwa limeandikwa kwa damu, kwa wino wa damu ya Yesu Kristo, ambaye Yesu Kristo damu yake ni neno. Damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Abeli. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo jina lako ni neno. Kuzaliwa kwako kiroho, jina lako unakuwa ni neno. Na ndio hiyo Biblia tunaisema kwamba neno la Mungu ni watu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo ukizaliwa mara ya pili ndio yule mtu ambaye hafi. Sasa yule mtu ambaye hafi anazaliweje? Yeye ni nafsi. Kwamba unapozaliwa mara ya pili, mara ya kwanza kimwili, unazaliwa mwili wa damu na nyama, na unaupewa uhai wa muda, uhai wa muda mdogo tu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa wewe inabidi uzaliwe mara ya pili. Usipozaliwa mara ya pili, wewe ukifa imetoka. Sasa mtu ana sehemu tatu, tutasoma. Mtu ana sehemu tatu, ana mwili, ana roho, ana nafsi.
Sasa hapa kwa sababu anafananisha na mmea, tutaenda kusoma anafananisha na mmea hapa chini kwamba tunaona mbegu ina sehemu tatu. Ina mwili, ina nyama, ganda ndio ganda ndio mwili wake, ganda ndio mwili. Ina nyama nyama ile, alafu ina kiini. Sasa hapa mtu anayezungumzwa aliyezaliwa mara ya pili kiroho ni ile kiini ambayo kwetu sisi waaminio ni nafsi, ndio kiini.
Amen.
Na ndio huyo mtu ambaye hataangamia. Na ndio mtu huyo anazaliwa mara ya pili. Sasa tunapozungumza kufufuka, nabii wetu ametuambia ili tusichanganyikiwe tujifunze maumbile.
Amen.
Kwamba kumbe mbegu inapopandwa, kwa sababu wewe ni mfano wa mbegu, ganda linaoza, nyama inaoza, kiini kinaota. Hasa kuota kiini ni mfano wa kufufuka, kwamba kumbe na wewe inayofufuka ni nafsi. Lakini unapokufa mwili wako unaoza na roho yako inaoza. Roho tena inaoza sasa hivi unapomwamini Yesu Kristo, roho ya kale inakufa, inazaliwa roho mpya.
Amen.
Linabaki mwili kama kapi. Wewe uko ndani umejificha, ili mwili linakuwa likapi tu ambao lile linasubiri kwenda kaburini, lakini kule ndani kuna mtu mpya alishazaliwa. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo kufufuka sasa, usichanganyikiwe, angalia kiini jinsi ambavyo kinafufuka, unaota mti mwingine. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ndani yako, huyo ndio anafufuka, na huyo ndio ameandikwa kwenye kitabu cha uzima kwa wino wa damu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wakati wote waaminio tunapohubiri, hata mimi ninapohubiri hapa, wewe ni mwaminio, uwe unajua kwamba naye mhubiri naye msema si mwili wa nyama na damu. Ujue mimi nasema nafsi yako ndio wewe, ndio huyo mtu ambaye hataangamia, ataishi milele. Tunapishana na watu wasioamini tunaposema sisi watu wasioamini na wasiopata hii siri wanajua sisi mwili, ambao sisi mwili tunajua ni kapi.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Ndio hapo hapo ambapo sisi tunazungumza habari ya nafsi, wenyewe wanazungumza habari ya kapi. Wenyewe wanajua mtu ni kapi. Kwa hiyo na sisi tunapozungumza neno la Mungu hatuzungumzi mwili wa damu na nyama, tunazungumza nafsi ambayo ni sawa na kiini. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ngoja niendelee kusoma paragrafu ya 120. Anasema hivi, Wabaptisti wanaamini kuna vitabu viwili mbalimbali, na kwa njia moja ni vitabu viwili mbalimbali, na katika njia nyingine si vitabu viwili mbalimbali. Mimi ni mtu, ni watu wawili mbalimbali. Mimi ni mwili na nafsi na roho, watu watatu mbalimbali, lakini mimi ni mwili mmoja tu unaonifanya mimi mtu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Unaona, mimi ni mtu mmoja, mimi ni mwili, mimi ni roho, mimi ni nafsi. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23 inasema kuna mwili, kuna roho, kuna nafsi, kuna vitu vitatu. Na hiyo ndio imewachanganya watu kuhusu fundisho la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni vitu kama hivyo.
Amen.
Mungu ana sehemu tatu, ana mwili, ana roho, ana nafsi. Sasa nafsi ni kama Mungu Baba, Bwana Yesu abariki sana. Alafu roho ni kama Mungu Mwana, Bwana Yesu abariki sana. Kuna Mungu Roho Mtakatifu ni pale anapokuwa ndani ya mtu. Huyu Mungu Baba. Roho Mtakatifu ni Mungu ndani ya mtu. Sasa watu wameona ni watu watatu. Bwana Yesu abariki sana. Lakini ni mtu huyu mmoja. Kama vile Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kuna mwili, kuna roho, kuna nafsi. Wanaonekana kweli mimi ni watu watatu, lakini kiukweli ni mtu mmoja tu. Na ana nafsi moja, hakuna nafsi tatu.
Amen.
Na mbegu ndio iko hivyo hivyo. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Para 121, nadhani hapa para hii nitaisoma itakuwa ya mwisho. Anasema kuna kitabu kimoja tu halisi cha uzima. Yaani kitabu kimoja tu halisi cha uzima. Ni kama nilivyosema kuna mimi mmoja tu, Wilfred. Lakini sasa baadaye tunaanza kumchambua huyu Wilfred. Kwa sababu kuna sehemu mbalimbali anazo, hiki ni hiki, hiki ni hiki. Kwa anasema hichi kitabu sasa tunasema cha uzima ni kitabu kimoja. Kama tunamzungumza Yesu Kristo ndio kitabu cha uzima, Yesu ni mmoja.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Lakini lile neno tunalisoma kila mbegu izae kwa jinsi yake, huyu Yesu ni neno la Mungu na neno la Mungu ni mbegu. Huyu Yesu ni mmoja, lakini ndani yake ana mbegu. Ndani yake ana watoto wengi. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kila sehemu ya watoto wako kama yeye alivyo.
Ndio hapa anasema kitabu cha uzima ni kimoja. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Lakini hichi kitabu kinazaa watoto. Hawa watoto wako kama kile kitabu kimoja. Na ni kile kile kwa sababu ni kile kimejizaa, sio kingine. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Anasema hivi, kuna kitabu kimoja tu cha asili, kuna kitabu kimoja tu halisi cha uzima, kama vile kulivyokuwa na chembechembe moja ya ngano iliyokuwa kupitia kwenye shina na kupitia kwenye kishada na kupitia kwenye ganda na kuingia katika ngano kote kote kupitia pale. Unasema sasa hiyo ni ngano iliyo pale, si ngano, ni shina.
Amen.
Yaani kwa mfano tunazungumzia mshina la ngano pale limeota. Ukienda unasema hey, ngano. Sasa mtu ambaye hajui anajua ule mmea ndio ngano. Lakini anasema lakini ile ni ngano, lakini sio ngano hapo. Hilo ni shina. Lakini hiyo shina ni ngano. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Mkulima mwenye akili anajua kuna ngano inatoka hapa, kuna mbegu inatoka. Yeye mawazo yake anawaza mbegu. Anasema hiyo ngano mawazo yake ni mbegu.
Amen.
Asiyekuwa na akili anajua ni hilo shina ndio ngano. Umeona? Huyo anayejua mtu tunasema neno ni mwili, huyo ni asiye na akili. Unaposema mtu ni neno, anayesema tunasema mtu ni mwili, huyo ni asiye na akili. Ni sawa ambaye anasema mmea wa ngano ndio ngano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ni sawa anasema mmea wa ngano ndio ngano. Lakini mkulima anajua kuna ngano itazaliwa huku juu. Ndio hiyo anaendelea hivi. Anasema sasa hiyo ni ngano. Anasema hivi, katika ngano kote kote kupitia, ngoja nianze tena hapa mwanzo. Sasa kuna kitabu kimoja tu halisi cha uzima, kama vile kulivyokuwa na chembechembe moja ya ngano iliyokuwa kupitia kwenye shina na kupitia kwenye kishada na kupitia kwenye ganda na kuingia katika ngano kote kote kupitia pale. Unasema sasa hiyo ni ngano iliyo pale, si ngano, ni shina. Lakini yote kwa pamoja ni ngano. Unaona? Ni ngano kwa sababu yote ni shina moja, lakini ngano ndiyo unayonena habari zake. Ile punje juu, ile punje juu kileleni. Pale tukachora piramidi, kile jiwe la kifuniko.
Amen.
Sema kule ndio mbegu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ile punje kule kileleni. Anasema hizo nyingine zilikuwa ni bebaji, hazina budi kutoweka, ndio kufutwa kwa jina huko. Na hiyo ndiyo sehemu mahali pamoja inaposikika kama kwamba jina lako linaweza kuondolewa kwenye kitabu cha uzima cha mwanakondoo. Na hapo pahali pengine huwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Yote yamo kwenye huo ufunuo mkuu pale. Yaani huo ndio ufunuo mkuu pale ambao ulijulikana katika wakati wa ile mihuri saba, kwamba ni kwa nini ni imekuwaje watu wengine hawawezi kuamini jambo hilo. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo wanaosema mmea ndio ngano, ndio hao wanasema mwili ndio mtu. Na mwili utafufuka, mwili tukufa utafufuka katika mwili wa nyama na damu. Wakati huo Biblia imesema Wakorintho 18 wa kwanza mstari wa 50, nyama na damu havitarithi ufalme wa milele. Kwa ile punje, kile kiini ndio kinachofufuka, ambayo ni nafsi. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nijisikia nizungumzie kidogo hapo hivyo. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Tuweze kuona. Sasa hii mbegu tumeizungumzia, tukasema hizi mbegu zingine ni mfano wa neno la Mungu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu hebu tusome sasa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11 pale mpaka 12. Tusome haraka haraka, muda umenikimbia.
Amen.
Huo ndio ufunuo mkuu. Bwana Yesu abariki sana. Huo ndio ufunuo mkuu tuliofunuliwa siku za mwisho na nabii wetu.
Amen.
Wanadamu inabidi waamini hicho kitu. Hebu soma mstari wa 11 mpaka 12, Ufunuo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza.
Mwanzo sura ya kwanza 11. Biblia inasema Mungu akasema, nchi na itoe majani, Mche utoao mbegu na mti wa matunda uzaao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche ukatoa mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake.
Amina.
Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Amina. Amina. Unaona, Mungu wakati anaumba akasema kila mbegu izae kwa jinsi yake. Kwa hiyo mti ukaota na huu mti ukazaa matunda, na hayo matunda ndani yake kukuwa na mbegu, na hiyo miti ndani yake kukuwa na mbegu. Sasa hii miti tunayoiona ya kawaida ambayo inajizaa ni mfano wa neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ni mbegu. Kwenye kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 11. Bwana Yesu abariki. Soma Luka sura ya 8 mstari wa 11.
Amen. Luka 8:11 Biblia inasema, na huo mfano maana yake ni hii, mbegu ni neno la Mungu.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo tunaona neno la Mungu ni mbegu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo kama tunazungumza mti wa uzima, na ambaye ndio Yesu Kristo, Yesu ndio mti wa uzima. Kwenye Yohana sura ya 15 pale alisema mimi ni mzabibu nanyi matawi. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo Yesu ndio mti wa uzima. Ndani yake Yesu kuna mbegu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na hizo mbegu zilizokuwa ndani ya mti wa uzima ambao ndio kitabu, ambao ndio neno, inapasa huyu Yesu ajizae. Ndio tukasema kwamba sisi tunapomwamini Yesu sisi tunakuwa ni Mungu. Lakini sio Mungu wa kuabudiwa, kwa sababu kuna mzazi wetu wa kwanza ambaye ni Yesu Kristo.
Amen.
Yule ndio mwanzo wa kila kitu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo ni Mungu Yesu, lakini sisi ni Mungu waku, nimesema Mungu kwa kuzaliwa, tunamwabudu yeye. Kwa hiyo tunaendelea kujizaa hivyo, kila mbegu izae kwa jinsi yake. Kumbe mbegu hizi zingine zote hizi tunaziona mbegu za kawaida za mahindi, za mtama, za ngano, za nini, ni mfano.
Amen.
Hata yeye hapo Yesu alijifanisha na punje ya ngano, akasema punje ya ngano ikitaka kuzaa ikikaa ghalani hivyo hivyo haitazaa, itabidi ingie ardhini ioze, alafu iote, alafu baadaye inazaa ngano nyingi. Pale alikuwa anazungumza yeye jinsi atakavyotuzaa sisi. Sasa kutuzaa huko sio kutuzaa mwili. Mwili tumezaliwa na Adamu, lakini yeye anatuzaa kiroho.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Na huyo mtu anayezaliwa kiroho ndio yule hataangamia, ndio yule mtu aliandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Huyo afya anaishi milele kwa sababu amezaliwa na Mungu na Mungu anaishi milele. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kuna aliyezaliwa na Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliyezaliwa na Adamu anakufa. Ndio ile nani anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi. Amejaa shida, amejaa tabu. Amesema mambo sio, yani huyo atakufa tu baadaye, ni kama maua tu uchanua na kunyauka. Ni huu mwili wa damu na nyama unachanua na kunyauka. Mimi sasa hivi nishaanza kuzeeka, naona miaka michache imepita lakini tayari nazeeka, makunyanzi yanakuja. Karibu si muda nitatoweka na mimi. Lakini hapo ni mwili wa damu na nyama. Kwa hiyo tunanena yule mtu wa ndani. Yule ndiye anazaliwa mara ya pili, yule ndio anaishi milele, yule ndio tunamnena Bwana, yule ndio kitabu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hapo sasa nisome tena ile nani? Tusome tena ile. Tusome tena ile. Samani, Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Nataka tufike mahali fulani. Wakorinto ile tena tuirudie. Ni nzuri sana, napenda kuirudia rudia. Wakorinto ngapi? 15.
Amen.
Wakorinto 15. Tusome tena. Wakorinto 15 na mstari ule wa, ngoja nisome tu hapa. Mstari wa 45. Hasa ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili. Baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni.
Kama alivyo yeye wa udongo ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutachukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Tunazaliwa mara ya pili, tunachukua sura yake. Hapo nasema kila mbegu izae kwa jinsi yake. Ndugu zangu, nisemayo ni haya ya kuwa nyama na damu haviwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika.
Amen.
Kwa hiyo hapo ndio anaposema yule mtu wa kwanza ninaonekana kama jina linafutwa. Huu mwili wa kwanza wa damu na nyama inabidi ufutwe, unaangamia. Alafu yule aliyezaliwa na Mungu anaishi milele. Ambapo sasa Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4 inasema maskani ya dunia hii ikiharibika, tunayo maskani nyingine. Kwamba maskani sasa ni mwili huu wa duniani maskani.
Amen.
Alafu kuna mwili mwingine wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kumbe Bwana Yesu abariki sana. Sasa baada ya hapo nitaka nilete kingine tena hapa, nigeuze upande wa pili. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Nigeuze upande wa pili. Soma kitabu cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 19. Niende ili nimalize. Muda unaniacha. Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 19.
Amen. 19, 19.
Soma hapo, utasoma tena Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 9.
Mambo ya Walawi 19:19. Mtazishika amri zangu, msiwaache wanyama wako wa mfugo wakazaana kwa namna mbalimbali. Usipande shamba lako mbegu za namna mbili pamoja, wala usivae mwilini mwako nguo ya namna mbili zilizochanganywa pamoja.
Amina.
Kumbukumbu la
Soma na Torati 22:9.
Amen.
Hapo anasema usipande mbegu za aina mbili tofauti. Kwa maana kupandikiza mbegu za aina mbili tofauti ndani shambani ni kupinga neno. Mungu alisema kila mbegu izae kwa jinsi yake, wewe unapandikiza mbegu, unapinga neno la Mungu.
Amen.
Ndio pointi yangu hapo.
Amen. Kumbukumbu la Torati 22:9.
9.
Biblia inasema usipande shamba lako la mizabibu aina mbili za mbegu, yasije yakaondolewa matunda yote mbegu ulizopanda na maongeo ya mizabibu yako.
Amina. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa hapo neno la Mungu linaonyesha kwamba kumbe ukipandikiza mbegu, ukachukua mbegu ya mchungwa na mlimao ukapandikiza, Mungu amesema tusifanye hivyo, ni kosa. Ukifanya hivyo sasa machungwa, yani kama tutakuwa tunapandikiza mbegu hivyo wanavyopandikiza sasa hivi kisayansi, mbegu za asili zitakufa. Hasa zile za asili haziwezi kujizaa, zinakufa. Ndio maana anasema usije ukakosa hayo matunda ukaangamiza. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo kupandikiza mbegu ni kupinga neno la Mungu. Na ukipinga neno la Mungu, hicho ambacho sio neno la Mungu ni mauti. Na kupandikiza mbegu, unachukua mbegu fulani Mungu aliyoiumba akasema hii mbegu ijizae, na mbegu nyingine ambayo Mungu alisema ijizae, unazichanganya pamoja. Ukichanganya pamoja, zile mbegu zinashindwa kuota tena ukizipanda, kwa sababu kama umechukua chungwa na mlimao, ile mbegu haijijui kama yenyewe ni chungwa au ni limao, haijui ni nini, inashindwa ioteje.
Amen.
Kwa hiyo pale sasa unakuwa umepinga neno la Mungu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Dada, ungeingia humu ndani unaweka hapo kiti. Kwa hiyo pale unakuwa umepinga neno la Mungu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hapo nafundishwa kumbe science ni kupinga neno. Basi maarifa ataongezeka nini, lakini ni kupinga neno. Na vyakula tunavyokula ndio maana tunazeeka haraka sasa hivi, na ndio maana tunakufa haraka. Utakuta mtu anakula mayai ya kuku sasa ananenepa kama ni mwanaume, matiti anakuwa kama mwanamke. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Makalio na yenyewe yanakuwa kama ya mwanamke. Na mwanaume sasa na wanaume wanakuwa kama wanawake, wanakuwa kama wanaume. Watu wanasema Mungu jamani kaumba vitu vya ajabu siku hizi. Sio kaumba vitu vya ajabu. Mwanadamu kwa kutumia sayansi amejiharibu. Analeta maumbile ya ajabu na magonjwa ya ajabu ajabu yanaongezeka kwa sababu ya kupandikiza mbegu. Kwa hiyo kupandikiza mbegu ni kupinga neno la Mungu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo nilikuwa nazungumzia kuhusu mazao jinsi yanavyopandikizwa na mbegu za kisasa, na mazao ya kisasa ni mazao ya kutengenezwa na mwanadamu. Sasa hivi hadi watu wanapandikizwa. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haya yote yanakuja kwa ajili ya kupiga na kitu chochote kinachopandikizwa hakiwezi kujizaa milele. Lakini kile kinachokuwa kimeumbwa na Mungu kwa asili yake, hicho ukichukua mbegu yake ukipanda inaota, ukaitunza tena ukaipanda inaota, kila mwaka na kila saa ambapo unaipanda kila kipindi yenyewe inaota tu, inajizaa. Ikiwa na maana kila mbegu izae kwa jinsi yake, ile neno na timia.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa hayo mambo yameenda sio kwa mbegu tu, yameenda hadi kwa vitu. Yaani kuna viumbe hai na viumbe visivyo hai. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwenye viumbe visivyo na uhai ni wapi pale? Tungesoma kitabu cha Mwanzo sura ya 11 ile. Mwanzo sura ya 11 hapo. Mstari wa hebu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa ngapi? Nataka nimalizie hapa. Naona muda ushaniacha. Mwanzo sura ya kwanza hapo mstari wa 11, sura ya 11 mstari, hebu tusome Mwanzo sura ya 11 hapo. Nataka niseme kitu fulani hapo. Tusoma mstari wa 4.
Amen. Mstari wa 4 Biblia inasema, wakasema haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
Hebu mstari wa 3, mstari wa 3.
Amen. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
Bwana Yesu abariki.
Amen.
Kwa hiyo hapo nimetafuta hilo andiko kuonyesha kwamba maandiko anasema, unajua pale imezungumzwa tu lakini watu wanasomaga tu hawaelewi maana yake. Lakini sasa tumefunuliwa maana yake. Anasema walikuwa na lami badala ya chokaa. Bwana Yesu abariki sana. Walikuwa na matofali badala ya mawe. Hasa leo tunafunuliwa ni kwamba mawe ni kiumbe ambacho Mungu aliumba, ingawa hakina uhai, lakini ni kiumbe. Bwana Yesu abariki sana. Akijafanyiwa utafiti na kutengenezwa na chokaa ni kiumbe ambacho ingawa siku hizi wameshagundua wanatengeneza tengeneza na, lakini chokaa, kuna chokaa ambazo zinachimbwa polini tu kwenye mawe fulani, hayo mawe ndio yanakuwa chokaa, yanasagwa basi na nani. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo chokaa ni kiumbe cha asili na mawe ni kiumbe cha asili. Sasa hapo anaonyesha kujenga mnara walikuwa wanaanza utaalamu ili upate tofali. Kwa sasa hivi matofali tunayajua vizuri, haya matofali ya nini haya tunaita matofali ya bloko. Tunachukua mchanga na mawe, yanasagwa mawe yamechanganywa kule kiwandani na dawa fulani, huku wamechukua sehemu. Yaani hivi wanavyochukua kitu fulani kiliumbwa na Mungu hivyo, ilibidi kiwe hivyo milele. Wanakichukua kile kitu, wanachukua na mawe wanayasaga, wanachukua na dawa fulani ambazo zinafanya inate ile simenti, wanavichanganya, alafu wanakuja wanachanganya na mchanga, inatokea tofali. Kwa hiyo ni kuchanganya mbegu. Kwa nini? Kwa sababu ile neno, ingawa ni neno, ile jiwe Mungu alitamka ikatokea sayari, lile liliumbwa na Mungu, ni mbegu, neno la Mungu ni mbegu. Kwa hiyo unachukua mbegu hii na mbegu hii na mbegu hii unachanganya. Kwa hiyo science inayofanya itengeneza vitu, hata imetengeneza kiti hiki hapa. Kuna vitu imechukua Mungu alivyoviumba ikachanganya. Mabati haya, kuna vitu Mungu alivyoviumba ikachanganya, likatokea bati. Ndio maana walikuwa na mawe na matofali badala ya mawe. Walikuwa na lami badala ya chokaa. Kwa sababu wamechukua viumbe alivyoumba Mungu wakavichanganya, kikatokea kiumbe ambacho hakikuumbwa na Mungu. Alafu mwanadamu akaona kile kiumbe ndio bora zaidi ya kile ambacho Mungu alikiumba. Na kweli ukikiangalia kwa macho kinapendeza. Lakini ni luxury. Waswahili wanasema luxury, sijui Kiswahili, sijui Kiingereza. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa kile kitu kwa sababu hakikuumbwa na Mungu, ndio maana mnaona bati lina kutu hilo hapo.
Hilo bati lina kutu, linaoza, linarudi kwenye asili ambayo Mungu aliumba.
Amen.
Kila ambacho kilikuwa kitu fulani Mungu alikiumba kinatoka kinarudi vile Mungu aliumba. Ndio kufa. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana ya kufa. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo hivi vitu vyote ambavyo sasa imetengeneza ndege, magari, kila kitu tunaona vitu vinapendeza vizuri na havina uzima wa milele, vinakufa. Watu ilitakiwa waache kutengeneza vitu hivi kwa kutumia akili, waamini neno la Mungu. Na ukishaamini neno la Mungu, ukitaka kitu chochote unatamka kinatokea.
Amen.
Na kikitokea kinakuwa cha asili. Neno la Mungu ndiyo mbegu ya asili. Kwa hiyo Mungu alituumba, tukitaka kitu tunatamka kile kitu kinatokea. Ndio inatakiwa tuishi hivyo, na ndivyo alikuwa Adamu Edeni anaishi hivyo kabla hajaanguka. Na nabii wetu anasema Adamu alipoanguka dhambini, anasema kwamba ile hatimiliki aliipoteza. Na ile hatimiliki ni Roho Mtakatifu, ni nguvu ya uumbaji. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ambayo Adamu alikuwa na uwezo kunena chochote kikawepo. Ile hatimiliki Mungu akaichukua. Ndio kile kitabu ambacho Mungu alikiona kiko mbinguni kimefungwa kwa mihuri 7. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ambacho hicho kitabu sasa tunaambiwa huyu malaika wa saba wa Ufunuo 10:7 ndio anakuwa nacho hicho kitabu, anatulishia ulisi wetu wa kunena ikawa. Na hao watu ambao watanena ikawa ndio neno la Mungu lililonenwa, na wenyewe ndio neno la Mungu la kuishi milele, na ndio jina lao limeandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwanakondoo.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Tunaposema Eden imerudi sasa tayari, ina maana kile kitabu kimerudi, uzima wa milele umerudi, mauti imeondolewa, na yule mtu ameumbwa upya ndani, tayari tuna uzima wa milele. Bwana Yesu abariki sana. Sijui inaeleweka.
Amen.
Huo ndio ufunuo mkuu anaosema tunaupata baada ya mihuri kufunuliwa, kwamba kitabu kimerudishwa, uzima wa milele umerudisha. Saa hizi sisi haitakiwi tuwe na hofu ya kufa, kwetu mauti haipo.
Haipo. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Hallelujah.
Sijui tuihubirije. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Huo ndio ufunuo mkuu ambao tunapewa katika siku za mwisho. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hicho ndio kitabu. Sasa hao watoto wanaozaliwa siku za mwisho ambao wataweza kunena ikawa. Mungu hakutuumba tuishi kwa sayansi. Ndio nabii wetu anatuambia katika utawala wa miaka 1000 ustaarabu utakuwa mwingine, sio kama huu. Hatutakuwa tunaishi kwa sayansi. Tutakuwa tunaishi kwa neno. Kwa hiyo tutakuwa vingine kabisa. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kinatamkwa kikawa, hicho kinaishi milele.
Amen.
Neno la Mungu ndio mbegu ya asili. Kwa hiyo wale watoto Mungu alikuwa anatamka ikawa, anatamka ikawa. Sasa hizi kuna watoto wamezaliwa, wamekuwa wengi, ngano zimekuwa nyingi, na wenyewe sasa inabidi watamke wao. Na Biblia sasa kilindi kinaita kilindi, na maana hiyo kiu unaisikia ndani yako ya kutaka kutamka ikawa, inaonyesha wewe asili yako ni neno ulikuwaga ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na lazima kilindi kitaitika tu. Ndio maana tunaendelea kuhubiriana hivi, tunaendelea kuhubiriana ili kuongeza imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi baada ya hayo nataka niongezee maandiko hapa, sijui niyaseme tu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hebu yasome tu, maana yake watu wenyewe naona hawajaja. Soma Yohana 10:34 36.
Amen.
Malizia haya.
10:34.
Yohana 10:34 36.
Amen.
Soma haraka haraka, muda umeniacha, sio dakika ngapi?
34 anasema, Yesu akajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu?
10.
Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiriwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia anakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu?
Amina. Hapa ni Yesu wakati amesema mstari wa 30 hapo 10:30, asema mimi na Baba ni mmoja. Wayahudi wakokota mawe kumpiga Yesu. Yesu akasema, jamani, kwa nini mnanipiga mawe? Mbona mema mengi nimewafanyia yaliyotoka kwa Baba, mnanipiga mawe kwa lipi? Wakasema, kwa mema uliotufanyia hatukupigi kwa mawe, isipokuwa kwa kukufuru. Hasa kukufuru kwa sababu wewe uliye mwanadamu ajifanye wewe umungu. Hasa hao Mafarisayo wanaangalia lile ganda la nje la Yesu, mwili wa nyama na damu, wanaona mwanadamu. Bwana Yesu abariki sana. Na ni kweli mwili wa damu na nyama ni mwanadamu. Bwana Yesu abariki sana. Mwana wa Adamu kabisa.
Naye alisema mwanadamu. Lakini wale wanashindwa kuona kilichokuwa ndani. Kilichokuwa ndani ni Mungu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa Yesu anasema yeye na Baba ni mmoja, aneni wanadamu, aneni mwili wa nyama na damu. Ananena yeye na Baba ni mmoja, yeye yule wa ndani roho. Ndio hapa tulisoma nafsi ya Yesu na ya Mungu ni moja. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na ile nafsi ya Yesu ina watoto wanajizaa kwa jinsi ya nafsi yake, wanakuwa mfano wake. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya. Ndio akataka kumpiga mawe, lakini Yesu anaunganisha. Baada ya kusema yeye na Mungu ni mmoja, anasema tena mimi kwa kujiita mwana wa Mungu. Sasa watu wengi wanasema Yesu sio Mungu, ni mwana wa Mungu. Hapo anaonyesha kwamba kama Mungu amezaa mtoto, hiyo inayojizaa nayo ni Mungu, kwa sababu kila mbegu inabidi ijizae kwa jinsi yake. Kwa hiyo mtoto wa Mungu ni Mungu. Mtu anayesema Yesu ni mwana wa Mungu sio Mungu anaonekana kidogo haelewi anachosema. Afadhali huwa anasema Mungu hana mtoto wala hazai wala hakuzaliwa, kidogo yuko vizuri. Lakini anasema Yesu sio Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu. Umekuta wanasema hivyo. Na kuna wanasema Yesu ni Mungu kwa kuzaliwa. Sasa kabla Yesu hajazaliwa kwa damu na nyama hapa duniani, kulikuwa hakuna mwili wa Mungu. Kwa hiyo mwili wa Mungu wa kwanza ni wa Yesu wa damu na nyama. Ule wa Adamu alikuwa ni mtu, lakini ndio maana Yesu anaitwa mwana wa Adamu, mwili wa damu na nyama. Adamu mwana wa Mungu, roho, yule mtu wa neno, aliumbwa kwa neno, yule mtu roho.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Alisema tufanye mtu kwa mfano wetu, akaumba mtu. Yule mtu aliyeumbwa ni roho, sio mwili wa damu na nyama. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa tumalizie andiko hili hapa. Zaburi 82 6 na 7 na mstari wa kwanza tutasoma.
Amen.
Soma hapo tumalize, nadhani muda umeniacha lakini
82 mstari wa kwanza.
82 mstari wa 6 na wa 7 soma kwanza, alafu tutasoma na wa kwanza.
Amen. Zaburi 82:6. Mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. 7. Lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Amina. Umeona? Hapo aliyesema ndinyi miungu ni Mungu. Sasa Yesu anasema mkisoma katika Torati nisema ndinyi miungu. Ikiwa aliwaita miungu waliojiliwa neno la Mungu, tunasoma Musa alisema Musa atakuwa Mungu na Haruni atakuwa nabii. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo manabii walijiwa neno la Mungu, walikuwa miungu, na sisi tumejiwa neno la Mungu tumekuwa miungu. Watu wengine wanasema miungu ni sio miungu, miungu Bwana ni sio Mungu. Yaani wenyewe wanajua ukisema miungu umesema vitu ambavyo sio Mungu. Hapana. Sasa wale watu wa miungu manake ni wingi. Kwamba Mungu amejizaa punje ya ngano ambayo ni Yesu Kristo imezaa ngano nyingi. Kwa hiyo amekuwa ni miungu. Lakini kila mmoja amekuwa sawa na yule Mungu muumba mbingu na nchi.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Na huyo mtu ni yule mtu wa ndani. Bwana Yesu abariki sana. Kama vile tunasema Adamu alikuwa mmoja na akazaa watu wakawa wengi, na kila mtu yuko kama Adamu. Na Mungu ni hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Sasa anasema ndinyi miungu. Kwa hiyo wale waliomwamini shetani ni miungu wa uongo, na sisi ni miungu wa kweli, kwa sababu neno la Mungu ni kweli na sisi tumeamini neno la Mungu. Hasa anasema ndinyi miungu mtakufa kama wanadamu. Ndugu zangu wanasema mwanadamu akifa fahamu zake zimetoka, sijui nani. Kinachokufa pale ni mwili wa damu na nyama, ule kweli fahamu inakuwa hazipo na tunakufa kama wanadamu. Lakini sisi sio wanadamu.
Amen.
Ndio mstari huo una maana hivyo, sura ya 6, sura ya 82 mstari wa 6 na wa 7, kwamba sisi tunakufa kama wanadamu lakini sisi sio wanadamu. Ni nini? Ni wana wa Mungu. Amen. Wale watu wa ndani. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hebu soma mstari wa kwanza hapo.
Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu. Katikati ya miungu anahukumu.
Amina. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Yaani hapa sasa Mungu akisema katikati ya kusanyiko la Mungu, katikati ya miungu anahukumu. Ni kama hapa kanisani mimi niko na ubiri, ni Mungu yuko katikati yetu, kati ya miungu. Sisi ni miungu na Mungu anatembea katikati yetu, anahukumu. Anahukumu miungu kwa neno lake. Kama unasikia hukumu ndani ya nafsi yako, kuna jambo fulani umekosea, kama wewe kweli ni mwana wa Mungu, unatengeneza maisha yako, unatubu.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo Mungu anatembea katikati ya miungu akihukumu.
Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo hicho ndio kitabu ambacho kwa nachofundisha, kitabu cha uzima. Mungu alikuwa anatengeneza kitabu chake, au kuna kitabu chake ambacho kitabu chake ni watoto wake, na hao watoto wake kila mtoto yuko sawa na Mungu, lakini watu wote ambao sio wateule ni makapi. Bwana Yesu abariki sana, ambayo inapasa yaende motoni.
Amen.
Bwana Yesu abariki, niishie hapa.
Amen.